Swala zima la maamuzi ni jambo ambalo kila mtu lampasa aweze kufanya. Maisha yetu ya kila siku yanategemea maamuzi ambayo tutayafanya, na kama tutafanya maamuzi ambayo sio sahihi, basi ni hakika tutapata majibu ambayo mwisho wa siku yatazidi kuweza kutusumbua, ama tutakutana na hali ambayo mwisho wa siku itakuwa ni ya kutaabika, na mwisho wa siku wakati mwingine tunashindwa kuweza kufanikisha malengo ama madhumuni, na hii ni kwa sababu tayari tunashindwa kuweza kufanya maamuzi, pengine ni kwa wakati na kwa muda mwafaka, huku maamuzi hayo tukihakikisha ya kwamba yanakuwa ni maamuzi ambayo ni sahihi. Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa, tuweze kufahamu namna gani ya kuweza kufanya maamuzi kwa haraka, lakini maamuzi hayo yakawa ni maamuzi ambayo yana usahihi ama yanaweza kuleta matokeo mazuri pindi ambapo tunakuwa tumefanya maamuzi hayo. Ama wakati mwingine tufanye maamuzi katika hali ambayo inakuwa sio ya kutuletea kuchanganyikiwa. Karibu sana tuweze kuanza kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, inatakiwa uweze kuhakikisha una limiti ama una mipaka ya vitu ambavyo unahitaji kuweza kuvifanya. Ili uweze kufanya maamuzi kwa usahihi na kwa haraka zaidi, ni lazima uweze kuwa na mpaka ama uweze kuwa na mipaka dhidi ya kile kitu ambacho unahitaji kuweza kukifanya. Pengine kunaweza kukawa kuna mambo mengi sana, lakini inatakiwa uweze kuwa na mipaka. Chagua jambo ambalo ni moja. Hapo unaweza ukaanza kupata wepesi wa kufanya maamuzi kuliko ukiwa na mambo mengi alafu mwisho wa siku unatamani uweze kugusa kila moja. Siku zote ili uweze kufanya maamuzi ambayo ni sahihi, ni lazima uweze kuchagua kitu kimoja ambacho mwisho wa siku utakifanyia kazi na kuweka jitihada kwacho. Hivyo kuwa na mipaka. Mipaka siku zote huwa inatusaidia zaidi. Usipokuwa na mpaka dhidi ya kile kitu ambacho unahitaji kuchagua kuweza kukifanya, hii itatengeneza mazingira ambayo utapata wakati mgumu, lakini pia wakati mwingine ufanye maamuzi ambayo sio sahihi. Maamuzi sahihi huja pale ambapo tunafanya maamuzi kwa uharaka, lakini pia kuwa na mpaka na jambo fulani. Amua katika jambo moja, hilo ndilo lishikilie na liwekee msimamo. Hapo ndipo unapoweza kufanikiwa katika maamuzi ambayo unakuwa umeyafanya. Lakini pia inatakiwa uweze kuchora mstari ambao utatenganisha mazuri na mabaya. Siku zote ili uweze kuwa ni mtu ambaye ni mwepesi kufanya maamuzi ambayo ni sahihi, lazima uweze kuangalia haya maamuzi ambayo nayafanya yataniletea matokeo gani, kuna faida gani ambazo nitazipata. Kama ukigundua ya kwamba maamuzi haya yanaweza yakaleta kitu ambacho ni kibaya, basi ni vizuri kuweza kuhakikisha unajaribu kuweza kujitenga na mabaya. Lakini pia kama utapata mazuri, basi tengeneza mazingira mazuri hayo yaweze kufanyiwa kazi. Na hii ni kwa kuchora mstari mapema ambao unakutenganishia wewe mambo mabaya na mazuri. Na ili uweze kupata nafasi nzuri ya kufanya maamuzi kwa haraka, ni lazima ujue ni kitu gani ni kizuri na kitu gani ni kibaya. Hii itakurahisishia zaidi kuchagua upande ule wa uzuri na ubaya ukaweza kuachana nao. Lakini ukiwa haufahamu ubaya na uzuri wa jambo, hapa ndipo utajikuta unabaha ama unabaki kujiuliza, je, nichague kitu gani? Niende upande A ama niende upande B? Ni jambo ambalo litakuwa ni gumu. Lakini pia kitu kingine ambacho ni cha muhimu zaidi, hakikisha ya kwamba unakuwa ni mtu ambaye unasikiliza zaidi hisia zako. Hisia zako wakati mwingine zinaweza zikakupa maamuzi ambayo ni sahihi. Embu fahamu ya kwamba kuna wakati unaweza ukawa unatamani kuweza kufanya jambo, Lakini jambo hilo lisiwe ni zuri, na hii ni kwa sababu tayari halikufurahishi wewe ama halikupi hamasa wewe. Mwingine anaweza akaona ni kitu ambacho ni kizuri sana, kinapendeza, kinavutia, lakini pia ni jambo ambalo anaweza akakushirikisha. Lakini ili wewe uweze kupata nafasi ya kufanya maamuzi ambayo ni mazuri na kwa haraka, lazima uweze kuwa ni mtu ambaye utazisikiliza kwanza hisia zako. Je, hicho kitu unakipenda? Je, hicho kitu kinakuvutia? Je, hicho kitu hata ukiambiwa uanze kwa muda huu, je, utakianza na kukifanya? Ukiona unapata wakati mgumu ama unasita, tambua ya kwamba hapo sio sehemu yako. Sehemu yako ni sehemu ambayo utakuwa umependa, lakini pia ni sehemu ambayo itakuwa inakuvutia. Hiyo ndiyo sehemu ambayo ni nzuri, na ukisikiliza vizuri hisia zako na ukazielewa, hakika utafanya maamuzi kwa haraka, na maamuzi hayo yatakuwa ni maamuzi ni sahihi zaidi kuliko kuweza kutokusikiliza hisia zako. Lakini pia ni vizuri kuweza kufikiria kuhusiana na muda. Swala zima la kuzingatia muda ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Je, maamuzi ambayo unahitaji kuweza kuyafanya yatagharimu muda kiasi gani? Yatachukua muda kiasi gani? Na inatakiwa uweze kuweka muda ni kama fedha. Pindi ambapo utapoteza muda, tambua ya kwamba unapoteza pesa. Na hii imekaa hivi: pindi ambapo utafikiria vizuri ya kwamba muda ni kama fedha, hii itakufanya uweze kuwa na wakati mzuri wa kuweza kuyafikiria kwa muda mwafaka maamuzi yako, lakini pia uweze kuchukua maamuzi ambayo hayatakufanya uweze kuyapambania kwa muda mrefu ama uchukue muda mrefu zaidi. Hivyo utakuwa ni mtu wa kujali muda, lakini pia utafanya maamuzi ambayo yanakuwa ni mepesi kwa upande wako, lakini pia kwa wakati huo huo yanakuwa ni rahisi kwa wewe kuweza kutekeleza. Usichukue maamuzi ambayo yatakupa ugumu katika hali ya kuanza kufanya vitu, kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukachagua maamuzi ambayo yakatuletea hali ambayo ni ngumu, yenye kutupotezea muda na tusiweze kuona mafanikio ama tusiweze kupata matokeo ambayo ni mazuri. Siku zote muda ni fedha, na wazungu mara nyingi wamefanikiwa, ama watu ambao wanajali muda wamekuwa wakifanikiwa zaidi, na hii ni kwa sababu wanafahamu siri iliyopo kwenye muda. Usipoteze muda kwa kitu ambacho unafahamu kabisa hakiwezi kukupa faida. Jaribu kuangalia ni wapi ambapo patakusaidia, ndipo wekeza muda wako zaidi. Ni kitu ambacho kitakuwa ni kizuri. Muda ni fedha na fedha ni muda, tambua hilo. Lakini pia jambo lingine ambalo inatakiwa uweze kulifahamu ni kwamba siku zote kukua ama kuendelea huwa kunaendana vizuri kabisa na kila maamuzi ambayo unayafanya. Mfano mzuri, leo umeamka asubuhi ukaamua ya kwamba nisifanye kazi kwa sababu najisikia kuweza kuchoka. Hichi ni kitu ambacho siku zote kitakutengenezea mazingira ya kupata wakati mgumu kuweza kufanikisha ama kupiga hatua. Na kesho tena ikifika utasema ya kwamba hichi kitu sikuweza kukifanya jana, basi leo nitakifanya baadaye. Tambua ya kwamba kadri jinsi ambavyo unazidi kuchelewa kufanya hayo maamuzi ya kufanya hicho kitu, ndipo unaporefusha muda wa kuweza kuyasogelea mafanikio. Kuna watu wengine wangekuwa wameishafanikiwa mapema zaidi na kwa haraka sana, sema ni kwa sababu hawakutambua thamani ya muda na hawakufanya maamuzi mapema. Fanya maamuzi kwa muda ambao ni mwafaka na mapema zaidi. Hii itakutengenezea nafasi kubwa ya wewe kuweza kufanikiwa kwa wakati. Muda mwingine unaweza ukawa umefanikiwa, lakini hujaweza kutambua ya kwamba umefanikiwa katika maamuzi hayo, na hii ni kwa sababu siku zote umekuwa ukigairi ama kuhairisha mambo ya kwamba kesho nitafanya, kesho ikifika unasema nitafanya baadaye, na baadaye ikifika utasema nitafanya tena kesho. Tambua ya kwamba mafanikio Huwa yanakuja kulingana na muda, na kadri jinsi ambavyo unaachia nafasi ya muda kwenda, ndipo unaongeza swala zima la kuwa mvivu zaidi. Yaani hiyo kazi utaanza kuiona ni ngumu, ni kama vile ni kazi ambayo inazidi kukupotezea muda, ama wakati mwingine inakupotezea nafasi ya wewe kufanya vitu vingine, na hii ni kwa sababu kila wakati umekuwa ukigairi. Ili uweze kukua na kufanikiwa kwa haraka, tambua ya kwamba ni muhimu kufanya maamuzi kwa haraka na kwa muda ama kwa wakati ambao ni sahihi. Ni kitu ambacho kitakusaidia sana na utafanikiwa kwa muda na kwa wakati. Wakati mwingine unaweza ukafanikiwa hata kwa umri mdogo tu, na hii ni kwa sababu ulifanya maamuzi ambayo ni sahihi, lakini pia uliamua kufanya kwa wakati na kwa muda ambao ni sahihi. Wengine huwa wanakujaga kusema ningejua ningefanya hichi kitu, lakini muda unakuwa umeenda. Siku zote muda ni thamani, kwa sababu siku zote tunavyozidi kuishi tunazidi kwenda, lakini pia umri wenyewe unazidi kuisha. Kuna hatua ukifikia nguvu huwa zinapotea za kuweza kufanya kile kitu ama kufikiria kile kitu. Hivyo wakati ni muda, lakini pia muda ambao unao sasa, kama ni kijana ambaye una nguvu ama kama bado una nguvu ya kufikiria na kufanya kazi kwa bidii, ndio muda huu sasa. Usisubiria kwamba pengine kuna siku ya bahati utakuja ufanikiwe. Ni swala ambalo ni gumu sana. Hakuna mafanikio ya bahati, bali bahati huja pindi ambapo tunaendelea kupambana ama pindi ambapo unaendelea kufanya kazi fulani, ndipo unashangaa kuna bahati imeweza kuibuka katika kazi ambayo unakuwa umeifanya. Nakushukuru sana kwa muda wako na kwa kunipatia nafasi hii ya kuweza kujifunza haya machache ambayo nimekuandalia pamoja na mimi. Tuweze kukutana tena katika kipindi chako kizuri zaidi cha funzo katika chaneli hii nzuri kabisa ya Nguna Media. Tunakushukuru sana kwa sababu unaendelea kuwa pamoja nasi, lakini pia kwa upendo na ushirikiano ambao umezidi kuonyesha. Niseme asante na bye bye.